Kama umekuwa muumini mzuri wa dini ya Kikristo, hasa ndugu zangu Katoliki, nadhani mara kadhaa kila unapokwenda kwenye nyumba za ibada Jumapili, unaweza kukutana na askofu ama padri amevaa lile joo lake, na mara kadhaa umekuta kwamba havai joo likifanana rangi. Wakati fulani ukienda unaona amevaa joo lenye rangi nyeupe, wakati fulani lenye rangi nyekundu, wakati fulani dhambarau. Yote haya ambayo anavaa labda hukuwahi kuwaza. Kila siku unapoenda kanisani kwako na unakuta padri wako au askofu wako amevaa joo la rangi fulani, basi hiyo inaashiria maana fulani. Hivyo ni lazima ufahamu, sio kwamba amevaa tu kwa ajili ya ibada. Na kabla sijakwambia maana za rangi za joo ambazo huwa anavaa padri ama askofu kanisani kwako, ni lazima nikwambie pia lile joo kitaalamu huwa linaitwaje. Kitaalamu lile joo huwa linafahamika kwa jina la kasula. Kwa hiyo kuanzia leo fahamu kwamba lile joo linafahamika kwa jina la kasula. Basi ungana nami leo niweze kukwambia maana zake ya zile rangi ambazo anakuwa amevaa padri ama askofu kanisani kwako zinakuwa zikiwa na maana gani. Wakati fulani unaweza ukaenda kanisani ukakuta padri au askofu amevaa kasula lenye rangi ya kijani. Labda hukuwahi kujiuliza, basi wacha nikwambie. Ukiona amevaa rangi ya kijani, basi jua kwamba hii inaonyesha matumaini, huvaliwa katika kipindi cha kawaida tu cha kanisa. Kwa hiyo siku za ibada za kawaida ambazo hazina tukio lolote lile, basi padri wako ni lazima avae la kijani. Lakini pia ukienda siku nyingine ukakutana amevaa kasula lenye rangi nyeupe, hii bwana huwa inaonyesha ushindi. Pia huvaliwa katika sikukuu za kikanisa au sherehe za kanisa, mfano Krismasi, Pasaka na kadhalika. Kwa hiyo ukiona amevaa jeupe, basi jua kwamba hizo ndizo maana zake. Lakini siku nyingine ukienda pia ukakuta amevalia dhambarau, basi hii huvaliwa wakati wa msiba, kipindi cha Kwaresma, huonyesha huzuni au toba. Lakini pia ukiona siku imevaliwa nyekundu, basi hii huonyesha ishara ya moto na mateso, na pia ni ishara ya upendo. Huvaliwa katika siku za Ijumaa Kuu, Pentekoste, Dominika ya Matawi. Lakini pia hata sikukuu ya mashahidi au wafia dini, hii huonyesha damu iliyomwagika kwa ajili ya Kristo, na pia katika sikukuu za mitume. Nadhani mpaka sasa utakuwa umepata mwanga kidogo. Zile kasula ambazo wanakuwa wamevaa mapadri au maaskofu na rangi zake zinakuwa zina maana gani? Kama ulikuwa unafahamu maana ya tofauti, basi tategemea kuiona komenti yako hapo chini, niambie. Na kama ulikuwa unafahamu pia, utaniandikia komenti yako hapo chini. Asante kwa kuendelea kuitazama Bongo Leo, lakini usisahau kusubscribe. Tukutane kwa wakati mwingine.